Wewe uweze ukatuchanganya. Wewe umzingue nani? Umzingue. Angalia, na siogope lolote. Wewe dada njoo hapa. Hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na moja kwa moja nimeshaweza kuwasili kwa kishindo namna hiyo mtaa huu, na wananchi wa mtaa huu wameniita kwa ajili ya kuangalia angalia mazingira haya, kama ninaweza nikagombea hata udiwani, ili kusudi asubuhi asubuhi niweze kuwapitishia supu asubuhi asubuhi. Na wamefurahishwa wananchi, wamesema wamechekelea vizuri kabisa mimi kuweza kuwasili kujinadi mtaa huu, na nikasema watoto wote wanaosoma shule kila siku nitakuwa nagawa Big Bomb, Big Bomb moja moja, hata watu wazima pia ukipenda Big Bomb nakupa. Lakini pia vile umeona wafanya biashara kama hao, ananipigia makofi mama pale, amesema amefurahishwa vizuri kabisa, ni duka la mifugo hapo. Umeona naendelea kuripoti namna hiyo wafanya biashara. Umeona kama hawa wananchi wa namna hii, huo anaonekana macho mekundu, anaonekana ni mwizi. Kwa hiyo nikipewa udiwani, wezi kama hao watatoka hapa mtaani. Sio nazingua nini? Mbona element limepasuka namna hii? Toa wewe, we ni mshenzi kama washenzi wengine. Ngoja wewe nitakupiga. Ngoja nijaribu kuvaa. Ngoja Absa ajaribu kuvaa. Wewe bwana mkubwa usiondoke huko chini ya ulinzi, kenge mkubwa. Umeona element kama hili lina kunguni, angalia zinawasha kunguni, lina kunguni. Wewe bwana mkubwa unataka kukimbia unaenda wapi? Wewe unataka kukimbia unaenda wapi? Wewe bwana mkubwa ushenzi huo uache, mshenzi mkubwa nitakuja nikupige. Huwezi kukimbia, huwezi kukimbia, wewe ni kenge kama kenge wengine na
Babu vipi? Vipi kwani?
sikuogopi kwa lolote, we ni kenge. Kwanza kabisa wewe ulikuwa unashuka hapa unaenda wapi? Wewe ulikuwa unaenda wapi? Mbona unaniona?
Shida nini?
Mbona unamuona afisa unakimbia? Mbona unamuona afisa unakimbia?
Shida nini? Shida nini? Shida nini? Shida nini?
Ah, sio shida nini? Mbona unakimbia? Mbona unakimbia?
Shida nini kwani? Shida nini?
Angalia hata kofia yake, kofia ya wizi.
Oa.
Oa nini? Huwezi kunifanya lolote, we ni kenge, we ni kenge kama kenge wengine.
Oa.
Hapa huwezi kuondoka, wewe ni bundi kama mabundi wengine, na kama vipi Na kama vipi naweza nikaanza vurugu, na kama vipi naanza kaanza vurugu.
Oa mzee, sikiza kitu kimoja. Oa. Sikiza kitu kimoja unajua.
We twende, we polisi unaenda.
Oa. Hebu niache kwanza, niache.
We polisi unaenda. Bwana mkubwa kameramani wewe rekodi, usiogope lolote.
Oa wewe.
We polisi unaenda. Hakuna kameramani usiogope.
Oa. Sikiza babu, umesikia wewe?
We polisi unaenda.
Oa wewe.
We polisi unaenda.
Oa.
Hawezi kunipiga. Kameramani usiogope lolote.
Oa, usizingue basi babu.
Ah, sikuzingue nini?
Shida nini?
We polisi unaenda.
Oa, shida nini?
We twende polisi.
Shida nini kwani?
We twende polisi bwana wewe. Wewe uweze ukatuchanganya. We umzingue nani? Umzingue. Mtazamaji angalia sasa, amenipiga kama vipi au kama vipi, nimemsamehe, lakini vile vile siogopi lolote. Huyu ni kenge kama kenge wengine mtazamaji. Kama vipi nabadilisha mada sasa hivi kameramani huyu jamaa nusu anivunje mgongo au nitafute watu wengine. Sasa watu gani kutoka hapa? Mtazamaji, moja kwa moja kipindi kimeanza upya kabisa. Umeona hilo lizungu, hilo lizungu sio mzungu, ni mzungu hovyo hovyo, anakunywa juisi za 200, halina hela, limefilisika, limekuja hapa, angalia hata begi lake limepauka, amebeba manyoka umo kwenye begi, amebeba manyoka na zile rasta zake sio rasta, yale ni manyoya ya ng'ombe ya mkia. Kwa hiyo amefika hapa anadanganya watu, amesema yeye ni mganga, kumbe sio mganga, hana lolote. Na mimi nimefika hapa kwa ajili ya kuwauliza, kwa nini mmejaza manyoka? Angalia.
Oh, don't touch me. What?
Don't touch me nini? Angalia limeanza kuwa jeuri. Wewe huwezi kunifanya lolote, na wewe nyinyi kenge wote na hamwezi kunifanya lolote.
Vipi?
Wewe ni bundi kama mabundi wengine. Kwa nini angalia mtazamaji, sisi tunatunza rasilimali za taifa, lakini mwenyewe anakata manyoya ya ng'ombe anaweka kichwani. Kwa nini unakata manyoya ya ng'ombe unaweka kichwani? Wewe mzungu ni mshenzi.
We kaka. We kaka.
Nini na wewe? Huyu Sio nataka nini?
Kwani unataka nini?
Nyinyi washenzi, nakwambia siogopi lolote. We twende polisi. We twende polisi. Mungu wangu, Mungu wangu. Huna lolote, we ni kenge kama vipi? Mtazamaji, kumechangamka. Angalia jinsi kulivyochangamka. Mzungu kanipiga. Angalia wanachonifanya. Angalia, na siogopi lolote. We dada njoo hapa. Mzungu kumechangamka mtazamaji. Mtazamaji kumechangamka. Angalia mzungu amepata hasira. Angalia mzungu amepata hasira, ametaka kuniumiza.
Huyu mzungu ni kenge, kameramani kama vipi huu mtaa tuhame, manake nimeona kumechangamka na kuchangamfu kama huu sijawahi kuchangamshwa kama hivi. Angalia mimi napigwa kama hivi. Mimi napigwa kama hivi. Serikali mlione hili tukio na mniletee ulinzi live bila chenga. Na hapa nilipo siogopi lolote. Kushachangamka tayari. Mtazamaji, serikali naomba mniangalie, mnipatie tu ajira kwa sababu changamoto ninazopitia kwenye kazi ni ngumu kama hivi kweli. Angalia nilivyochangamshwa kama hivi kweli kabisa. Angalia, hakuna, lazima tukague. Nani? Nani cameraman? Na mimi nimekuwa kama mfano, naendelea kuwafinya watu. Nikikuona macho yako mekundu basi na kunasa na kulatua vibao live na siogopi lolote. Kushachanga.
Mbona minyoa minyole kama chizi?
Umeona kumechangamka mtazamaji, nimenyoaje?
Umenyoa minyole kama chizi.
Mtazamaji umemwona huyu bwana mkubwa? Bwana mkubwa wewe bwana mkubwa ndo konda hapa au nani?
Mimi ndo mpiga debe maarufu.
Haya, twende huku tukakague, twende. Mtazamaji umeona kumeanza kuchangamka. Tunaendelea kufanya msako mkali. Watu wanaofanya mambo ya hovyo hovyo, wanafanya vitu vya hovyo, wanateka watoto. Nikikuangalia macho yako mekundu na kukamata unaenda polisi. Nikiona kazi zako hazieleweki eleweki. Abiria za saizi huko. Kwema. Hakuna mtu mshenzi mshenzi. Ukaguzi. Unaona huko unapambana.
Napambana ndio napambana.
Haya, pambana, wewe endelea kuingiza hela hapo.
Natafuta kama unavyotafuta mimi.
Huo pala umezaliwa nao au?
Upala.
Eh.
Huu upala mimi si afisa.
Afisa.
Bana mkubwa, mimi nataka unijibu swali moja. Kuna watu sasa hivi wanateka watoto, wanawachinja watoto. Hili jambo unalionaje?
Ah, hilo liko chini ya uwezo wangu.
Chini ya uwezo wako.
Siwezi kulizungumzia.
Sasa mimi nimejitolea kwa ajili ya kufanya msako watu wanaokuwa wanafanya vitendo hivyo. Nikimkuta mtu yote macho mekundu na mkamata, anaenda polisi. Hata kama mwanamke ana pochi haieleweki eleweki na inasa pochi, nampeleka polisi akahojiwe. Unazungumziaje?
Basi inshallah Mungu akujalie kwa uwezo wako kupambana.
Nikipigwa utakuja kunisaidia?
Utatetewa na wananchi. Utatetewa.
Nitatetewa? Mimi mtazamaji umeona mwananchi huyo amefurahika, amesema niendelee, na nikimkuta mtu yote anakiashiria chochote nimfanyaje?
Bwana, kumhukumu itakuwa wewe utakiwa umfikishe kwenye vyombo vya sheria.
Kabla ya kufika huko anavunjwa kwanza kidole. Mtazamaji angalia hapa hapa, nikimuona mtu yote aeleweki eleweki, basi anaenda kuvunjwa kidole. Baada ya hapo anapelekwa polisi. Ogopi lolote, hata kama mtu umesimama sasa hizi.
Salama.
Sawa. Umeona mtu yoyote kama ueleweki, unaonekana unafanya biashara za ovyo ovyo na kunasa na kulatua vibao. Hauwezekani watu wafanye vitendo vya ajabu, si tuwaangalie. Watu wanafanya vitendo vya ajabu, wanafanya vitendo vya hovyo. Kwa nini tuangalie? Mimi kama ripota nimesimama na mtu yoyote, nikimkuta anafanya vitendo vya namna hiyo, na mlanda vibao live na siogopi lolote. Siogopi lolote. Na kama unavyoweza kushuhudia dada nani? Mzima.
Mzima, habari ya kazi?
Safi.
Niambie kakangu.
Mtazamaji umeona tuko na mwananchi huyo, na nimesema hivi leo tunakagua wananchi ambao wenye macho mekundu. Nikikuona macho mekundu wewe inaonekana unavuta sigara. Unaona dada naye kidogo ana macho mekundu. Sasa kama ana macho mekundu, nikiona vipi naanza naye hata huyu huyu namkata kidole kwanza, afu nampeleka polisi akatoe maelezo kwa nini macho yake yamekuwa mekundu au anafanya biashara zisizokuwa za halali zinazokatazwa na serikali yetu. Mimi kama afisa, mimi kama ripota wa serikali naanza kuonyesha mfano vijana namna gani wawe. Kwa nini wafanye ukatili na niwaangalie? Dada, kuna ukatili unaendelea sasa hivi. Watoto wanapotea, watoto wanabakwa, watoto wanafanyiwa ukatili kila aina. Na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kila siku anaongea watu waache kufanya ukatili, lakini ukatili unafanywa na sisi wenyewe raia. Wewe kama mwananchi unazungumziaje hilo?
Ni kweli kakaangu, swala kama hilo linatuumiza sisi karibia raia wote. Yaani hakuna mtu ambaye atasema haumizwi. Swala kama hilo halipendezi na linatuuma sana, hasa sisi wanawake ambao tunawabeba wale watoto miezi 9 tumboni. Linatuuma sana. Kwa hiyo ikiwa kama serikali mmeamua hivyo, ni bora serikali mkapambana, mkajua ya matukio yanatokea wapi, na ipo siku Mwenyezi Mungu labda atajalia hao wahalifu watapatikana. Kiukweli kakaangu, mimi niko pamoja na wewe.
Mtazamaji, umeona mwananchi huyo ametoa maoni, ameeleza vizuri kwamba na yeye anaunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na serikali kuzuia Lakini nikiwa kama ofisa na siogopi lolote, hata yeye mwenyewe anaweza akawa anaongea hivyo, kumbe yeye mwenyewe mhalifu vile vile. Kwa hiyo mimi siogopi, na kama ikiwezekana, usiondoke dada, usiondoke. Kama ikiwezekana naweza nikaanza hata kumnasa yeye, baada ya hapo nikampeleka kwenye vyombo vya sheria.
Na samahani na haraka kidogo.
Subiri, anataka kukimbia, anataka kukimbia. Mbona unataka kukimbia? Una shida gani?
Na shida gani? Wewe umenikuta mimi hapa na safari zangu. Wewe umenikuta mimi nasubiri daladala na safari zangu.
Mbona kama unataka kukimbia baada ya kuhojiwa kidogo unataka kukimbia? Una wasiwasi. Umeona anatetemeka?
Nimetoa mchango wangu kwamba hata mimi kama mzazi inaniuma na mimi pia ni mzazi. Sasa mbona kama unanishuku, yani kama labda sijakuelewa.
Anatetemeka, anatetemeka. Bila shaka anaweza akawa labda anajua jua haya mambo. Sasa wewe kuanzia sasa hivi inabidi sasa niweze kukunja shati vizuri, kwa sababu mtazamaji, ninayo shughuli kubwa ya kuwafikisha watu kama hawa. Umeona pilika pilika zinaendelea. Dada, tunakagua. Wewe inabidi
We kaka, naomba usinipotezee muda.
Hakuna, umeona ameanza kusema nisimpotezee muda.
Naomba usinipotezee muda.
Huyu hakuna, wewe uendi pahala. Wewe sogea huku, sogea huku. Subiri mtazamaji, wewe dada sasa hivi inabidi uende huko, tuongozane twende polisi kwa sababu ya upelelezi.
Polisi, tuongozane polisi kwa lipi? Yaani kwa lipi mpaka tuongozane mimi?
Au kaeleze vizuri, kwa nini una macho mekundu? Unafanya kazi gani? Una macho mekundu kwa nini? Unafanya kazi gani? Unaona macho mekundu?
Kwa hiyo hapa umekaa, umepita hapa unashika wote wenye macho mekundu au umeniona mimi tu?
Tunaanza na wewe, hao wengine watatupata polisi. Wewe tunaanza na wewe. Mama Samia anapiga kelele kila siku kuhusu ukatili na watu wanaiba, wanawakata watoto, wanawachinja watoto, viungo vyao wanaweza wanavihifadhi kama humo. Mtazamaji, nikuibie siri, unaweza ukamwona mama kama huyu, kumbe wanatumika kwenye biashara zisizo halali, wanafanyika kwenye biashara za hovyo. Sasa mfano unaenda kuanza dada moja kwa moja, inabidi twende kituoni. Hakuna aondoki wewe.
Kaka, kwanza unajua unanikosea.
Wewe uondoki hapa. Haya.
Unajua kama unanikosea?
Kwanza inabidi tuanze kukagua pochi yako.
Yaani mimi mwenyewe ni mzazi ambaye naumia na hayo matukio. Kwa hiyo kwanza tena wao nishuku mimi kwamba naweza nikahusika.
Sawa, inabidi nikague pochi yako hiyo.
Kaka, naomba tuheshimiane.
Hakuna, lazima nikague pochi yako. Na hiyo pochi mbona pochi imetuna kama hivyo, mbeba nini?
Kwa hiyo ina maana pochi zote hapo umekagua au umeona ya kwangu tu?
Naanza na kwako.
Kaka, naomba tuheshimiane.
Kwa nini pochi imetuna, umeweka nini?
Naomba tuheshimiane kaka.
Mtazamaji, tunaanza kukagua, ukaguzi mkali una.
Naomba tuheshimiane kaka.
Siogopi lolote, siogopi. We ndi bali. Ukaguzi wa pochi umeanza. Ukaguzi wa pochi umeanza.
Kaka, naomba tuheshimiane tafadhali.
Hakuna. Angalia sasa ukaguzi unaanza. Siogopi, siogopi lolote.
Kama wewe umenishuku mimi, sawa? Wewe si una wasiwasi na mimi? Serikali si ipo? Kwa hiyo wewe ni serikali unaikuja kunikamata mimi au unanishuku mimi? Wewe ni serikali.
Mimi msaidizi wa serikali, wewe inabidi uende polisi. Mimi msaidizi.
Haya, una kitambulisho gani cha kujua kama wewe serikali?
Serikali sina.
Una uthibitisho gani ameenda kujua kama wewe ni serikali?
Kitambulisho nimekiacha nyumbani.
Unakiachaje wewe uko kazini?
Nimekiacha.
Wewe uko kazini kushika watu.
Pochi yako imetuna, ngoja tunakagua.
Wewe upo kazini kushika?
Ngoja tunakagua pochi mtazamaji.
Wewe upo kazini? Kaka, tafadhali kaka.
Tunakagua pochi.
Kaka.
Tunakagua pochi.
Wewe upo kazini kushika wahalifu, sawa? Na unaachaje kitambulisho nyumbani unapita kushika raia?
Hii pochi. Hii pochi lazima ikaguliwe, leta huku tu.
Wewe kaka, shika adabu yako.
Hii lazima.
Kaka, shika adabu yako. Umenisikia?
Siogopi lolote mtazamaji.
Tena tafadhali, umenisikia kaka? Naomba tuheshimiane.
Hakuna lolote, siogopi lolote wewe.
Mimi mwenyewe wewe kaka usinikosea adabu, umenisikia hiyo?
Leta tukague, leta.
Wewe usinikosea adabu.
Mtazamaji, kameramani usiogope.
Umenisikia? Umenisikia?
Kamera, wewe kwani pochi imetuna?
Kaka, usinikosea adabu. Mimi mwenyewe ni mzazi naumia na matukio yanayoendelea Tanzania, umenisikia?
Kwani pochi? Hakuna wewe, hemu. Mtazamaji angalia, hakuna, lazima tukague.
Kaka, kaka umenisikia?
Nani? Nani kameramani?
Yule yule yule.